Na somo letu la siku ya leo linasema hivi kwamba kichwa cha somo kinasema, mimi mwanamke nitume mimi. Mimi mwanamke nitume mimi Bwana. Kitakachofundishwa hapo wala hata usitegemee, ni kitu kingine kabisa, ni somo ambalo Mungu ameliandaa. Kama ulitegemea mambo mengine, sisi tulikuwa tunajifunza kwenye lali, tumejifunza mambo mengi sana, mambo mazuri mno, mpaka tunajiuliza wanawake wenzetu, hivi kwa yale tuliojifunza tutakuwa sawa kweli? Acha twende kambi la wanawake, msiende. Tukirudi tutaendelea kufanana kweli? Wanawake tusiwe tunapenda kukaa nyuma nyuma. Mnasikia wanawake wenzangu na mabinti, mnasikia na mabinti zetu? Msiwe mnapenda kukaa nyuma nyuma kwenye mambo ya Mungu. Hata nyie pia lile fungu la Mathayo 28 linawahusu. Somo linaanza kwa kusema Mungu anawatafuta wanawake walio tayari kuitikia wito wake. Mwanamke wa kweli, mwanamke wa Mungu si wa kusubiri wengine, bali ni wa kusema yeye mwenyewe tena kwa moyo wote, nitume mimi Bwana. Mwanamke wa Mungu, mwanamke wa kweli asubiri marafiki. Ninafahamu kwamba wengi hapa mlipigiana simu, umeenda kwenye lale? Kama wewe hujaenda na mimi siendi. Umeenda, yani tulikuwa tunatafuta, yani tunaenda kimarafiki kusubiri mwingine aseme. Lakini natamani siku ya leo mwanamke kama mwanamke ajitambue kwamba yeye naye ni sehemu ya kupeleka injili ya Mungu. Wala hatutaingia mbinguni na marafiki, tutaingia sisi kama sisi. Mbinguni nitaingia mimi kama mimi, wala sitaingia kwa sababu ya ubavu, wala sitaingia kwa sababu ya watoto. Usije ukajidanganya ukasema mtoto wangu wa kwanza ni mchungaji, kwa hiyo huenda Mungu atasema watoto wa mchungaji fulani na baba yao na mama yao ingieni. Haita. Usije ukasema kwamba mume wangu ni mzee wa kanisa, Mungu atasema sasa mzee wa kanisa na familia yako ingieni mbinguni. Hapana, utaingia wewe kama wewe kwa matendo yako na namna ulivyofanya kazi ya Mungu huku duniani. Kwa hivyo pamoja na kuwa Mungu ndiye aliyetuagiza kuenenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, lakini pia hutumia walio tayari. Kwa hiyo mwanamke anapojisalimisha kwa Mungu anaweza kutumika katika mambo mbalimbali. Pamoja na kwamba Mungu alituagiza kuenenda, pamoja na kwamba Biblia imetengenezwa kwa ajili yetu na kila mtu muda wote ataamua kulisoma fungu la Mathayo 28 mstari wa 19, akaona pale palipo pameandikwa tuenende. Pamoja na kwamba wote tutasoma, lakini pia Mungu hutumia watu walio tayari. Mungu mchana wa leo anataka watu walio tayari. Wewe hauko tayari, unataka kufanya nini kwenye hii dunia? Wewe ambaye unasema hauko tayari, na kama upo tayari, basi wewe unafanya nini wenzako wakiwa shambani? Unakuwa wapi? Mwanamke anapojisalimisha kwa Mungu anaweza kutumika katika mambo mbalimbali. Anaweza kutumika katika familia, anaweza kutumika kanisani, anaweza kutumika kwenye jamii, hata katika mambo ya kiroho kama mwana maombi au mhubiri au mhudumu. Mwanamke pia anaweza kutumika. Mwanamke mwenye moyo wa utumishi, kusema nitume mimi ni kuwa tayari na kukubali wito wa Mungu unaopatikana Mathayo 28 mstari wa 19. Fungu hili linasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa kufanya hivyo, mwanamke huyu atakuwa tayari kuhudumia wengine, kusimama kwenye maombi, kutoa msaada na kuinua waliovunjika moyo. Ndio kusudi la kuwa mwanamke Mwadventista Msabato hapa kanisani. Kusimama kwenye maombi kwanza, mwanamke huyu atakuwa tayari kuwahudumia wengine, kusimama kwenye maombi. Kwenye kusimama kwenye maombi katika juma hili tumejifunza kwamba wanawake tuna mizigo mingi na mizito. Tumejifunza kwamba mwanamke anatakiwa awe muombaji sana. Tukajifunza kwamba siku usiishe hujaamka ukapiga magoti ukamwomba Mungu, kwa sababu wanawake tuna mizigo mingi. Tuna kazi ya kuombea waume zetu, tutaombea watoto wetu, tutawaombea watu wa nyumbani kwetu, wengine tuna wazazi, watoto wengine wako mbali mashuleni, watoto unakuta wametawanyika, mwingine yupo huku anasoma huku, mwingine anasoma huku, baba naye amesafiri, wazazi wapo kule hawajiwezi. Nguvu ya kulala toka Saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi, mwanamke unaitoa wapi? Na kama hauna hiyo nguvu, kupitia semina na lale na makambi ya wanawake yanayotangazwa, nguvu huwa inapatikana huko. Wewe ulikaa nyumbani unafanya nini? Tukajifunza kwamba wanawake tunapitia changamoto nyingi. Tukajifunza kwamba mwanamke, tukasema mwaka ulikuwa mkubwa mno. Kupitia mwaka tukagundua kwamba wanawake wengi wamekufa kwa pressure. Pressure ya kwanza aliambiwa mtoto wake ameanguka shuleni, hakuwa na nguvu chini. Pressure ya pili aliambiwa wazazi sijui wamefanya nini. Pressure ya tatu sijui akaambiwa nini. Kwa hiyo kwa mwaka mzima tukagundua ni mrefu, unaweza kuwateketeza wanawake. Lakini tukasema turudishe nyuma, hebu tufanye kwa mwezi. Je, kwa mwezi mwanamke anaweza akapitia changamoto au asipitie? Mwezi tu tukaona unatosha kabisa. Mara ngapi tumeishiwa nguvu kwa kusikia mambo mbalimbali. Lakini mwezi pia ukawa bado nao ni mkubwa. Wanawake wenzangu wakasema, mama mchungaji, yani ni wiki tu. Wiki tu usipoomba unaweza ukawa vibaya. Muda mwingine tunamiliki magonjwa makubwa, magonjwa yasiyotibika, ni kwa sababu tunashindwa na hatujaelewa wapi pa kupeleka mizigo yetu. Kumbe mizigo yetu inapatikana kwa Yesu, na kuna namna ambayo tunaweza kupeleka mizigo yetu na Yesu akatusikia. Kwa hiyo tukagundua kwamba kwa hizo changamoto na mizigo tuliokuwa nayo juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu, juu ya waume zetu, tunatakiwa kuwa wanawake wa maombi. Usiku usiishe hatujafanya maombi. Lakini pia tukagundua kwamba tunatakiwa kuimarisha ibada za majumbani usiku na asubuhi. Nikashangaa kwamba kuna nyumba za wanawake kabisa hazina ibada za jioni wakati wa kwenda kulala, hazina ibada za asubuhi. Yaani wakiamka ni kila mtu ameshika njia anaenda. Tukatiana moyo kwamba kumbe ili kuweza kutatua na kuzishinda hizi changamoto za mwanamke, tunatakiwa kuwa na ibada za asubuhi na jioni. Ukiachana ibada za asubuhi na jioni, hiyo jioni mkishafanya ibada mnaenda kulala. Mwanamke una kazi nyingine tena ya kuomba, kuwapeleka watoto wako mikononi kwa Mungu na familia yako. Pamoja na kwamba wakati mwingine huduma hii ya kusimama na Yesu itakuja na changamoto, lakini mwanamke anayemtegemea Mungu atasimama imara na kwa ujasiri kuzidi kumtumikia. Hebu tuangalie kwa ufupi mfano wa mwanamke aliyekubali kutumwa na Mungu. Esther 4 mstari wa 14 mpaka 16.
Kitabu cha Esta 4 mstari wa 4 mpaka 16,
14.
mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasomeka hivi: Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mwanamke mwenzetu Esther ambapo alisimama kwa ajili ya taifa lake. Kwanza alikubali kutumwa na Mungu, lakini pia kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu alipata ujasiri, na ndio maana ikapelekea kufanya kitendo kama kile kuwaokoa taifa lake. Anasema, nami nitaingia kwa mfalme, nikifa basi na nife. Huo ndio ujasiri ambao tunahitaji wanawake, lakini hauji hivi hivi, ni kwa maombi mengi. Lakini kwa nini tumemleta Esther kwetu awe mfano bora leo? Jambo la kwanza tumemleta kwa sababu Esther alikubali wito wa Mungu. Kitendo cha kuwepo ndani ya kanisa hili ukiwa kama mwanamke ni kwamba umekubali wito wa Mungu. Lakini mbona umekubali wito wa Mungu halafu unakaa nyuma? Unakaa nyuma nyuma? Unataka nani awaongoze vijana wadogo na mabinti zetu? Kwa kutambua kwamba wanawake hawatambui kuwa walikubali wito wa Mungu na wanatakiwa kutumika ndani ya kanisa, kulisaidia kanisa, na ndio maana tunaweka semina mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini pia Esther alikuwa jasiri. Wanawake wengi leo sio majasiri. Yaani wanaogopa. Hata mbinguni kuingia wataogopa, watakuwa wanakaa nyuma ya makoti ya waume zao. Mume wake amevaa lile koti kubwa, kwa hiyo anakaa nyuma kwa sababu anaogopa, ni sio jasiri.
Kwa hivyo wanawake tunatakiwa kuwa namna gani jamani? Mbinguni ambao sio majasiri waoga hawataingia, watabaki hapa hapa. Lakini pia Esther mfano bora kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu kwa kufunga na kuomba. Tunaona ujasiri wa Esther ulitokana na kumtegemea Mungu. Alifanya Mungu kuwa kila kitu kwake kwa kufunga na kuomba. Tukagundua kwamba wanawake wengi hawafungi, hawaombi. Tena wanasema hivi kwamba mimi kufunga siwezi. Naanzaje kufunga? Kwanza nikifunga tu nikifikisha masaa 5 tumbo linaanza kutetemeka. Linaanzaje kutetemeka hivi? Wewe una shida kweli wewe? Una mzigo na familia yako kweli? Jua safari ya kwenda mbinguni. Tukajifunza kwamba wanawake tu wanawake wa maombi, wa kufunga na kuomba. Tutaimarisha imani zetu, lakini pia na imani za familia yetu. Lakini pia tukajifunza kwamba tuna mfano wa Esther. Mfano wa 4 unasema kwamba na Mungu hakumwacha, akamtumia kuokoa wengi. Kwa hiyo tunapojitoa kama wanawake, tunasema Mungu, mimi pamoja na kwamba ni mwanamke, pamoja na udhaifu wangu nitakwenda. Mungu hatakuacha, atakutumia kama wanawake aliowatumia kwenye Biblia. Kuna mfano wa Esther, kuna mfano wa Naomi, kuna mfano wa kina Priscilla waliokuwa watumishi wanahudumia watumishi wa Mungu. Mungu alisimama nao. Mfano mwingine ni akina Dorcas. Tulijifunza kwamba Dorcas hakuwahi kushika maiki, hakuwahi kuhubiri, ila kupitia kalama yake ya mwanamke alitumia kalama mbalimbali ambazo Mungu alimpatia kwa kutengeneza nguo. Alitumia huruma ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Alitumia hekima, alitumia mvuto wake, aliwahurumia watu, aliwaombea mpaka katokea siku ya kifo chake watu walilia wakishika nguo zake ambazo Dorcas aliwapatia bure kwa huruma zake. Wakilia kusema oneni nguo ambazo Dorcas alitupatia. Lakini kupitia kisa hicho Dorcas akafufuliwa. Na watu wote waliposikia habari za Dorcas wakamwamini Bwana. Dorcas hakuwahi kushika maiki, lakini kupitia kujitambua yeye mwanamke alifanya wajibu wake, akaokoa watu wengi. Mungu anahitaji wanawake wenye ujasiri, wenye maombi, wenye kujitoa na walio tayari kusema nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote na kujitoa kwa mwanamke, pamoja na hayo yote kujitoa kwa mwanamke na mambo mengine yote ambayo tumejifunza, tuangalie kwamba mwanaume naye ana mchango mkubwa sana katika utume wa mwanamke. Mwanaume naye ana mchango mkubwa sana katika utume wa mwanamke. Mwanaume ana nafasi kubwa sana katika kufanikisha utume wa mwanamke. Ndio maana Mungu anataka kuwe na ushirikiano hasa kwa wanandoa au familia. Tunafahamu kwamba wanawake wenzetu wengine hawaishi kwenye ndoa, lakini wanaishi kwenye familia. Wale watu wa kiume wale walioko pale wana nafasi kubwa ya kufanya ushirikiano na huyu mwanamke katika utume, ya kufanikisha utume kwa mwanamke. Nafasi ya mwanaume anatakiwa kuunga mkono huduma ya mke wake. Ehe, zamu ya kina baba. Kwa hiyo nyewe kina baba hamkusikia kwamba kuna lale kanisani? Mkakubali kukaa na hao akina mama nyumbani. Pamoja na kukaa nao, kuna mahubiri ya net event yanaendelea. Kwenye kanisa letu tuna kituo kiko hapo dispensary. Wanawake kwenye kituo chetu hawafiki. Mtasema nyumbani kuna kituo cha net event. Nyumbani mmeshuhudia wanakaa wanasikiliza? Hawasikilizi. Pamoja na kuto kusikiliza, pamoja na kufika kituoni dispensary, pamoja na kwamba hawajafika na kwenye lale, na kwenye net event za nyumbani kwao hawajaangalia. Bado watoto wanakula saa 4 usiku. Bado unadharaulika, huheshimiwi. Bado mambo mengi. Ulianzaje kukaa na huyu mwanamke nyumbani? Hukusikia kwamba kuna lale hapa kanisani? Wewe mwanaume, siku nyingine usirudie. Lakini bado hauko mbali. Tunalo kambi la wanawake liko hapo mwezi wa 6. Jipange, mwanamke wako akabadilishwe. Mwanaume anatakiwa kuwa mlinzi kwa maombi, kumshauri, kumtia moyo, kuheshimu wito wa mwanamke na kumsogeza karibu na Mungu. Lakini pia mwanaume huyu anajenga mazingira mazuri kwa mwanamke.
Kama neno la Mungu katika Waefeso 5 linavyosema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Ukimleta mwanamke kule atagundua wajibu wake. Wajibu wetu sisi wanawake ni kutii. Hatuwezi kufundishwa yote hapa. Yaani kutii kumebeba mambo yote. Kutii kumebeba mambo yote. Yaani utaviona mpaka vya uvunguni vya mbaba wako ukitii. Lakini nyie wanaume, hatima yenu mlioibeba kwetu sisi ni kutupenda. Nyie tupendeni tu. Sasa wewe unanipenda kwa dhati, mimi nitaachaje kukuhudumia na kukutii vizuri? Nyie tupendeni tu, sisi tutatenda wajibu wetu kwa sababu tunajifunza. Faida za mwanamke kukubali kutumika na Mungu. Mwanamke anakuwa msomaji wa neno la Mungu. Mwanamke huyu anakuwa mwombaji. Anafanya Mungu kuwa tegemeo lake katika maisha yake. Mwanaume, utajisikiaje mwanamke ni msomaji wa neno la Mungu? Yaani umetoka zako huko kazini, umechoka, umekuta mwanamke kila kitu ameweka safi hapo, ameshika Biblia anasoma na watoto wake. Wangapi wiki hii wameshuhudia wake zao wanasoma Biblia na watoto wao? Au lesoni zao za watoto? Hakuna aliyenyosha mikono. Kwa hiyo mwanaume, mimi naamini utafurahi sana kuona mke wako amekuwa mke msomaji wa neno la Mungu. Biblia hii haidanganyi. Yaani mwanamke akisoma tu kwa bidii Biblia, tabia zake zile ambazo unasema zimeshindikana zitaondoka zote. Lakini asipo, kwa sababu Biblia inabadilisha, inaonya, inahekimisha, lakini tu kitendo cha kuishika, nguvu ya Mungu huwa inakuwepo ndani ya Biblia. Inatubadilisha tabia zetu mbovu mbovu. Lakini pia mwanamke huyu anakuwa mwombaji. Huwezi ukasoma Biblia ukajifunza kwamba wanawake wenzako walishinda kwa kuomba, wewe ukaacha kuomba. Kwa hiyo utakuwa mwombaji tu, utaomba kwa ajili ya familia yako. Lakini pia mwanamke huyu anamfanya Mungu kuwa tegemeo lake katika maisha yake. Imewahi kutokea baba ameshika sana imani sana, anategemea Mungu katika maisha yake, lakini mke wake, mume wangu, si unasikia jirani yako alienda kwa mganga, twende kwa mganga, tutashindwa tu hapa. Mungu huyo ni Mungu upi? Ni kwa sababu uko mbali sana na Mungu, ndio maana unamuona kama yuko mbali sana. Yuko mbali sana, ukiangalia huko juu unaona hata hakuonekani. Lakini walio jirani na Mungu wanashuhudia kwamba Mungu yuko hapa hapa. Wanawaambia waume zao, mume wangu Mungu yuko humu humu ndani. Anasikia, atajibu na atatutendea. Kwa hiyo mwanamke msomaji anaweka tegemeo lake kubwa kwa Mungu katika maisha yake. Lakini mwanamke huyu anaijenga familia yake vizuri. Mwanamke aliyekubali kutumika na Mungu anaijenga familia yake vizuri. Watoto wake anawafundisha vizuri. Mume wake anaishi naye vizuri, watoto, familia yake kwa ujumla anaiendesha vizuri, ndugu zake, jamii inayomzunguka hapo nje wanaishi nayo vizuri. Lakini mwanamke huyu anafundisha watoto wake maadili mema. Lakini mwanamke huyu anajenga upendo na amani. Lakini pia mwanamke huyu anakuwa na hekima na mfano mzuri kwa wengine. Nirudi hapo kwenye mwanamke anajenga upendo na amani. Sio kwamba wanawake zenu wanapenda magomvi kwenye familia zenu. Ni maroho machafu ambayo yako ndani yake, ambayo hajataka kuyashughulikia kwa maombi, kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu. Utasikia sisi ukoo wetu tuna hasira sana. Nyie ndio ukoo wenu tu, mbona hatujaona huo ukoo ukitangazwa kwamba ukoo wa kina fulani una hasira sana? Hatujaona ukitangazwa kwenye matelevision na kwenye magazeti. Ni kujicontrol. Hatuwezi kujicontrol bila nguvu ya Mungu, bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Amani haiwezi kuwepo hapo ndani. Na tukagundua kwamba mwanamke ndio analeta amani hapo nyumbani. Utaletaje amani? Utaigiza. Utasema sasa mimi nimeamua kuleta amani humu ndani. Ila umeacha tu unasema kuleta amani, mume wako ananyanyua mdomo anasema hivi, sasa hiyo sahani hapo inafuta. Wewe huna mguu. Wewe huna mkono, si upeleke. Ndio hiyo amani ambayo unaizungumzia. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuwa anakukumbusha. Mume wako amesema hivi, yani unatakiwa wewe ndio uchukue uipeleke. Mume wako amekuona kwamba umeshika mtoto, sasa zungumza naye tu kwa upendo. Roho Mtakatifu ndio anatuambia hayo yote. Lakini mwanamke huyu anakuwa na hekima na anakuwa mfano mzuri kwa wengine. Mwanamke yeyote anayemtumikia Mungu, mwanamke yeyote wa maombi, mwanamke yeyote anayesoma, kiukweli anayesoma neno la Mungu, kiukweli anapendeza. Nataka tu niwape siri wanawake wenzangu, Wanaume wengi huwa wanatamani mioyoni mwao, si kwamba kwa ubaya, si kwamba hakupendi, ila huwa wanatamani angalau ungekuwa kama mama fulani. Na ukizingatia huyo mama fulani, lazima kuna nguvu anaitegemea ambayo ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo sisi wanawake tunazidi kujirudisha nyuma kila leo. Utasikia tu kazi yetu kunung'unika. Sijui nilikosea kuchagua hivi Mungu, au nilikosea kunipa huyu mwanaume. Hapana, mume wako ni huyo huyo, ndio ubavu wako, ila wewe unashindwa namna ya kuishi na mume wako. Lakini tabia yake njema huonekana kupitia maneno yake, mavazi yake, mwenendo wake na namna anavyowatendea wengine. Watu wengi hujifunza kupitia maisha yake. Tabia njema ya huyu mwanamke haijifichi. Watu wa Mungu, tabia njema haijifichi tu, itaonekana kama ambavyo tabia mbaya haijifichi, ndivyo ambavyo tabia njema haijifichi. Kwa hiyo huyu mwanamke, mwanamke wa maombi, mwanamke anayesoma, mwanamke aliyemkubali Bwana ataonekana kwa maneno yake, namna anavyozungumza. Mungu atamjalia hekima nyingi kwa mwenendo wake, kwa mavazi yake, kwa namna anavyowatendea wengine, namna anavyowatendea wengine, anavyozungumza nao, anavyoshabihiana nao katika jamii, kwa majirani, utaonekana tu. Watu wengi hujifunza kupitia maisha yake. Lakini pia mwanamke huyu huleta amani ndani ya nyumba. Lakini pia mwanamke huyu kusaidia wengine kumjua Mungu. Sawa, unaweza ukasema mchungaji ajui tu, mimi hayo yote nayafanya. Sasa basi, je, umeleta wangapi kumjua Mungu? Tunapokutana hivi tunajifunza namna bora ya kumjua Mungu. Hebu tufanye kazi kwa bidii. Tumeitwa, tumekubali leo kumwambia Bwana anitume mimi, nitume mimi. Wote basi tujitokeze. Lakini mwanamke huyu anaaminika kuijenga familia kuwa bora. Nina imani na ninatambua na ninafahamu wanawake wengi hatuaminiki. Tumekaa hapa tunapendeza tu. Yaani wanasema hivi, huyu mume wake na mume wake yule kweli wanapendeza. Lakini humo ndani mwanaume alishaacha kumwamini kwa sababu ya mambo ambayo mwanamke amefanya. Mwanamke mwenzangu, kuna namna ya kurudisha uaminifu kwa mume wako na ndoa yenu ikaitwa mbingu ndogo kama ambavyo Mungu alisema. Sasa basi, kabla sijaendelea mbele kidogo, tunalo kambi la wanawake liko hapo mbele, linaanza tarehe 7 mwezi wa 6. Sisi tulioko hapa na wengi tuliohudhuria hizi semina ni wahudhuriaji wa mikutano. Tumeelewa nini tunajifunza huko na namna ambavyo huwa tunabadilishwa. Tukatamani, kwa sababu sisi ni wenyeji, tulikuwepo hapa kama ule wimbo mlivyosikia, tumejifunza kupitia mshiriki wetu hapa Mpanda Mjini ametufundisha wimbo wa mkutano. Madam Victoria ameshaambiwa kwamba kuna wimbo wa mkutano. Jamani, ule wimbo ni mzuri au si mzuri?
Nzuri sana.
Hivi mnaonaje wanawake wote tungejipanga hapa tukaimba ule wimbo, ingependeza kiasi gani? Ingependeza sana. Sasa tunatamani tuondoke na wanawake wenzetu ambao mko humu. Kwa kusema haya si kwamba tunawachukia, ila tunatamani kile tulichokifahamu sisi, tulichokielewa na nyinyi mkielewe. Kama mnaona mambo ya familia zetu yanafanikiwa, na nyinyi tunatamani wafanikiwe. Kwa nini kila siku ukae tu unalia unalia unalia, utalia mpaka Yesu anarudi? Kuna namna ya kubadilisha mambo ya nyumbani mwetu. Sasa basi, wanawake wengine wengi wameshatoa kiingilio, sio wengi kwa Mpanda Mjini, ni wachache, wapo 19 tu wameshatoa kiingilio, lakini mabinti hakuna hata mmoja. Mabinti wengi wanajitegemea. Kiingilio cha mabinti ni shilingi 15,000. Sisi akina mama tukakaa tukasema kwamba kwa hiyo sisi tutafundisha mpaka lini? Ipo siku moja tutachoka. Na wengine tulioko hapa, vyanzo vyetu tumetokea kwenye ubinti, tulielewa, tukasimama. Sasa hivi tuko kati, tutakuwa wa makamo, tutakuwa wazee, tutaendelea kuambia watu habari za Yesu hivi hivi, hasa kuwainua wanawake wenzetu. Kwa hiyo tukatamani mabinti wa kanisa letu na wao wajumuike katika mkutano ambao uko hapo Mpanda Girls. Tukapata mabinti wenye nia. Wao wakipata kiingilio tu wanaweza kujilisha, asubuhi wakatembea wakaenda na wakarudi. Kwa hivyo mchana wa leo tulikuwa tunaomba sisi kama viongozi wa idara ya wanawake, tulikuwa tunaomba tupitishe mchango Yeyote mwenye 2000, mwenye 1000, mwenye 5000, mwenye 10,000, toa kwa ajili ya kuwasapoti mabinti wa kanisani kwetu waende kambi la wanawake Mpanda Girls. Kambi hili liko jirani sana. Mambo tunayoyapata makambini ni makubwa. Wanaume zetu wengine wanashuhudia nguvu ya kusimama na kufanya ujasiriamali tunaitoa huko. Wengine hata kuuza tu kiberiti mtu anaona aibu. Mtu Mungu amempatia kalama lakini anaona bado hajapata ujasiri. Ujasiri wa kufundisha ni wachache wanao. Ujasiri wa kuelewa mambo, namna ya kuishi humu, namna ya kuinuka kiroho, wanawake wengi hawajui. Makambi mengi tunayatafuta mbali. Tunasikia kambi liko Mtwara, tunajipanga kwa pesa nyingi, 400,000, 300,000, 500,000, wanawake tunaenda makambi ya Dodoma. Wengine tunafahamiana huko huko, tulishatoa ushuhuda hapa, wengine kama tulishaishi vizuri huko na wanawake kwenye makambi, wala hata tukujua kama wanapatikana hapa Mpanda. Lakini kitendo cha kukutana kule, huo tunabadilisha wote, tunakuwa ndugu, tunakuwa marafiki, tunaongea vizuri. Tulipofika hapo tumekutana, kumbe huko hapa, tukafurahiana, tunaendeleza upendo, tunaendeleza kumtafuta Mungu. Mnasemaje kwa hilo watu wa Mungu? Kwa hiyo mnasemaje kwa habari ya kuwasapoti mabinti zetu ambao kanisani? Sawa basi. Sasa ninaomba akina mama njooni, shikeni maiki hapa, tuimbe wimbo. Sadaka za mabinti zetu zinapoenda kutoa. Toa chochote ulicho nacho. Toa. Mkurugenzi anataka bima Jumatatu, bima ziwe zimefika na anatarajia kupata wanawake 1000. Hapa Mpanda mjini tungetoa hata 100. Tupo 19 tu. Tu 19. Ni wachache sana. Mabinti tunaye binti wa pekee anayejitambua. Tena napenda hata kutangaza hapa, vijana ambao hamjaoa, kuna mabinti wanajitambua. Yaani aliposikia tu kambi la wanawake, akajua huko naenda kujifunza habari nzuri za kiroho na namna ya kuishi na familia zetu. Wako hapa walitoa kiingilio chapo wakamaliza. Lakini kuna mabinti wengine wako, na nyinyi vijana toeni, maana hao tunaowatolea ni wake zenu. Wao unajuaje kama tukirudi Roho Mtakatifu atakugusa atakwambia yule ameshabadilishwa? Kwa hiyo tutoe, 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 tusiwanyime.